Kulikuwa na tamasha kubwa sana kule jijini London ambalo lilikuwa limemkutanisha mkali kutokea nchini Marekani, Chris Brown Breezy akatumbuiza kwelikweli katika uwanja wa Tottenham Hotspur jijini London. Kiukweli show ilikuwa ni kubwa na namba kama ambavyo unaiona, namba ilikuwa ni kubwa kwelikweli, kila mmoja akitoa pongezi zake kwa namna ambavyo Chris Brown amekuwa na mwendelezo mzuri ama consistency ya ufanyaji wa performance mzuri, na kila mmoja akiendelea kufurahia. Yani mashabiki zake siku zote kwa wakiondoka uwanjani wakiwa wanalia, wengine wanasema hatukutegemea hiki kitu ambacho tumeendelea kukiona kwa Chris Brown, kwa sababu kila siku amekuwa akifanya show, kila baada ya miezi amekuwa akifanya show, lakini anatoa kwenye stage anakuwa na mwendelezo mzuri na kila mmoja anavutiwa na namna ambavyo wana perform. Sasa mmoja ya watu ambao siku ya jana walikuwa na perform ilikuwa ni Chris Brown kwenye ile tamasha, na akaweza kumwalika Davido na Diamond Platnumz pia nguli kutoka Tanzania alikuwa amewasili katika ile tamasha na alikuwa kwenye backstage. Kwa hiyo tunaamini kuna kitu kikubwa ambacho kinaweza kwenda kutokea muda wowote, kwa sababu hiki kitu hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa amekitegemea. Lakini Davido na Diamond Platnumz tumeona wakipula mara kwa mara, wakiweza kukutana na piga story na mambo yalikuwa yanaenda vizuri sana. This time around imekuja kwa Chris Brown Breezy. Kwa hiyo kama unavyojua bana, mtoto wa Tandale yeye akipataga nafasi huwaga achezeage hata siku moja. Kwa hiyo anatafuta opportunity na akipata anaitumia kwa usahihi, anataka kutengeneza jina lake ili liendelee kuwa kubwa, watu wakaendelee kuimba kama BET Award je kuja Tanzania, basi naamini huyu mtoto hata Grammy anaweza kuja kuishusha hapa Tanzania. Kama alileta Rayvanny, basi Diamond Platnumz ataileta, na kuna kubwa nyingine nyingi ambazo tutaendelea kuziona hapa nchini Tanzania, kama Komasava ambavyo imemleta Jason Derulo akianza kuperform na kila mmoja akiweza kupongeza kwa ukubwa ambao Diamond Platnumz alikuwa ameufanya, basi this time around kwa Chris Brown, kwa sababu alikuwa wote backstage na tunajua ukubwa wa Diamond Platnumz, tunaamini hata Davido pia anaweza kumtengenezea njia nzuri sana Diamond akaweza kufanya kitu, kwa sababu Diamond bana akionaga nafasi hapendi kuichezea hata kidogo. Amejipeleka London na kweli show ilikuwa ni kubwa, na kama video unavyoziona zingine akiwa na Davido anapiga na story wakisalimiana, basi na Davido aliweza kuperform, aliweza kutambulisha as a guest of honor katika ile tamasha na akaweza kupiga story moja mbili tatu. Performance ilikuwa kali kwa sababu watu washaimba ngoma zaidi ya moja na Diamond Platnumz na Davido na I mean na Chris Brown. Tunaamini hiki kitu kitaenda kwa ukubwa na kila mmoja ataburudika kwa wakati performance tena kutokea na show itaenda kuwa kubwa, na Diamond Platnumz akipata nafasi nyingine ya kukutana na Chris Brown, tunaamini kuna makubwa ambayo yatafanyika. Au kuna nyuma panzia ambayo hatuyajui, inawezekana yameshatokea, sisi hatuyajui. Inawezekana amefanya au amenegotiate, tukategemea ngoma yoyote kubwa. Uzuri wa Diamond Platnumz anaga haraka kwenye vitu vyake, anafanyaga slow lakini sure. Kwa hiyo inawezekana kuna project nyingine ambayo inaandaliwa ambayo sisi hatuijui, lakini ikija kutokea itakuwa ni burudani kubwa sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, kwa sababu nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alikuwa amepata nafasi nyingine ya kuweza kushiriki katika moja ya collab ambayo ni kubwa sana. Tumeshuhudia akina Rick Ross, Jason Derulo, akina Ne-Yo. Sasa hivi tunammendea Chris Brown akiingia kwenye anga zetu aisee, tunapita naye. Mimi naitwa Dr. Mateka, bye bye till next time.